Mwanaume mmoja alikuwa akifanya video call na mke wake, lakini ghafla akasimama bila kutikisika hata kidogo, na hata wanakijiji waliokuwa nyuma yake nao hawakuthubutu kusogea. Mke wake akadhani mtandao umefreeze, hivyo akaanza kuzunguka ndani ya nyumba akitafuta signal nzuri zaidi. Baada ya kujaribu mara kadhaa bila mafanikio, akaamua kukata simu. Ni baada tu ya simu kukatika ndipo wanakijiji walipoanza kusogea tena. Kumbe mwanaume huyo alikuwa akifanya hivyo ili kumdanganya mke wake, kwani mke wake aliamini kuwa yupo nje ya nchi akisoma, wakati ukweli ni kwamba alikuwa mwalimu katika kijiji cha mbali milimani. Kila walipokuwa wakifanya video call, wanakijiji walimsaidia kuficha siri hiyo ili mke wake asiweze kugundua ukweli. Siku moja mke wake akamtumia sweta aliyomshonea mwenyewe kwa mikono, na mara moja mwanaume huyo akampigia simu rafiki yake wa kigeni. Baada ya kuona muundo wa sweta hiyo, rafiki yake akachora nakala inayofanana kabisa ili ionekane kama ipo nje ya nchi. Lakini muda mfupi baadaye mke wake akaona kuna kitu hakiko sawa, hivyo akamwambia ageuke nyuma. Kwa kuogopa siri yake kufichuka, mwanaume huyo akalazimika kujifanya tena kuwa internet imeganda na mke wake akaamua kukata simu. Kumbe sweta aliyokuwa amevaa haikuwa hata imepigwa dai bado, hivyo alikuwa ameokoka kwa bahati kubwa siku hiyo. Siku hiyo hiyo mke wake akiwa safarini akaona picha iliyoshinda tuzo ikiwa imebandikwa kwenye ubao wa matangazo ya kijiji, na picha hiyo ikamfanya shuku kitu. Akaamua kufuatilia ukweli na kwa kutumia address iliyokuwa kwenye picha hiyo akaenda moja kwa moja hadi ofisi ya mume wake. Wanakijiji walipomwona walibaki wameshtuka sana, wakijua kuwa siri kubwa ilikuwa karibu kufichuka.